Nyie maafisa biashara makini sana. Wakati mwingine mnakwamishwa na wakurugenzi. Wakurugenzi nao wanakuwa hata ukiomba gari, bwana naomba niende nikasisitize huko masuala. Mimi natoa wito kwa wakurugenzi watoe ushirikiano kwa maafisa biashara. Hakuna biashara inayokuwa bila kuhakikisha kwamba unamwezesha afisa biashara wako akafanye kazi ili aweze kuweza kupata mapato mengi kwenye halmashauri yako.
Hivi sisi kama maafisa biashara tumeshakuwa idara, tuna uwezo wa kujisimamia na kuweza kuwa na mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa, kwa sababu unapozungumzia afisa biashara katika ngazi ya mkoa, lakini katika ngazi ya halmashauri, yeye ndio injini ya masuala ya biashara na uwekezaji katika ile halmashauri. Kwa hiyo kuanzia sasa, kwa sababu tumeshakuwa idara, tutahakikisha kwamba tunatumia elimu zetu, tunatumia ujuzi na maarifa mbalimbali kuhakikisha kwamba uwekezaji ambao katika maeneo yetu kwanza unakuwa, lakini pia tunakuwa marafiki na maafisa na wafanyabiashara pamoja na wawekezaji. Hii itatusaidia kuwa wabunifu zaidi, lakini kama unavyojua hatuwezi kusema sisi wenyewe. Tunategemea watu wa ardhi kwa ajili ya masuala ya uwekezaji, tunategemea watu wa afya, tunategemea na kada nyingine kuhakikisha kwamba tunakuwa kama timu moja kuhakikisha kwamba uwekezaji na biashara katika maeneo yetu inakuwa na inaongezeka. Lakini
Wa serikali yenye majukumu ya kusajili makampuni, majina ya biashara, alama za biashara na huduma, kutoa hataza, leseni za viwanda na leseni za biashara za kundi A. Pia kushughulikia taratibu za baada ya usajili wa kupata leseni kwa maana ya post registration or licensing activities. Katika mikakati ya BRELA kutumia rasilimali ya taifa vizuri kwa pamoja, BRELA imeona upo umuhimu wa kufanya mafunzo haya ya kuwajengea uwezo maafisa biashara wa mikoa na halmashauri zote ili waweze kuielewa kiundani sheria ya leseni za biashara sura namba 208 ili kuweza kutoa huduma bora na zenye weledi kwa wafanyabiashara na kusaidia kutoa huduma za serikali kwa wananchi na hatimaye kuboresha mazingira ya biashara.
Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, kwa kuona umuhimu wa maafisa biashara hata kutupatia idara ya maafisa biashara. Kwa hiyo itakuwa inaitwa Idara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kwetu sasa yale majukumu ambayo yamekasimiwa kwetu, ambayo jukumu letu ni kuhakikisha mazingira ya biashara yanakuwa yako vizuri, na mwekezaji yoyote anapokuja anakuwa anapokelewa na maafisa biashara mpaka mwisho anahakikisha yule mwekezaji anawekeza katika eneo husika.